Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo mtakuwa nami Joel_Saro katika mada inayohusu kifafa cha mimba. Kifafa cha mimba ni hali inayotokea wakati wa ujauzito na inayopelekea mtu kupata degedege. Kifafa cha mimba ni tatizo hatari linalowaathiri wanawake wakati wa ujauzito. Ujauzito unapoendelea kukua, dalili zinaweza kuwepo zinazoashiria kuwa mjamzito anaweza kupata kifafa cha mimba. Lakini kama zisipotambuliwa mapema, zinaweza kupelekea na kusababisha kifafa cha mimba. Ni hali inayotokea kwa mara chache, inaathiri mwanamke mmoja kati ya wanawake 2000 mpaka 3000 ya ujauzito kila mwaka. Kifafa cha mimba mara nyingi hutokea baada ya kuwepo kwa dalili za kuashiria kuwa kifafa cha mimba kinaweza kutokea, ambazo kwa kitaalamu huitwa preeclampsia. Wakati wa preeclampsia, mwanamke anakuwa na shinikizo la juu sana la damu kiasi kwamba linaanza kupunguza kiasi cha damu kinachofika kwa mtoto aliye tumboni. Hii ina maana mtoto anaweza asipate oksijeni na virutubisho vingine muhimu kama inavyopaswa. Karibia 70% ya wajawazito wanaopata dalili hizi za kuashiria au kifafa cha mimba ni wale wenye mimba ya mtoto wa kwanza. Kifafa cha mimba ni hatari kama hautapata matibabu. Duniani kote, kifafa cha mimba huchangia 14% za vifo vyote vya akina mama vinavyotokea wakati wa ujauzito. Dalili zifuatazo zinaweza kuashiria kuwa huenda mama mjamzito anaweza kupata kifafa cha mimba. Dalili ya kwanza ni shinikizo la juu sana la damu, ambalo pia linaweza kuambatana na kuvimba uso, miguu na mikono. Pia mama anaweza kupata maumivu ya kichwa, kuongezeka uzito, kichefuchefu na kutapika sana. Unaweza pia kuwa na matatizo ya macho kama vile kutokuona vizuri au kuwa kipofu kabisa. Wakati mwingine tumbo linaweza kuuma, hasa upande wa juu kulia mwa tumbo. Kama ukiona dalili hizi nilizozitaja, hakikisha unaonana na daktari mapema iwezekanavyo, kwa sababu dalili hizi zinaashiria kuwa kuna uwezekano wa kupata kifafa cha mimba. Unapaswa kupata matibabu ya haraka ili kupunguza uwezekano wa kutokea kwa kifafa cha mimba. Wanasayansi mpaka sasa hawajaweza kutambua kwa hakika nini sababu ya tatizo hili, lakini kwa ujumla kifafa kinatokea kama dalili zinazoashiria kutokea kwake hazijadhibitiwa mapema. Mjamzito anayepata kifafa cha mimba anaweza kupata degedege kwa sababu dalili hizi zinakuwa kwa kiwango cha juu sana na kuathiri mpaka ubongo. Anaweza pia kupoteza fahamu na wakati mwingine kuchanganyikiwa. Ni muhimu kwa wajawazito wote kupata huduma za uhakika za kliniki na kwa mwendelezo hadi kujifungua. Hii itasaidia utambuzi wa mapema na matibabu kwa viashiria vya kifafa cha mimba kabla tatizo halijawa kubwa zaidi. Mwanamke ambaye amepata kifafa cha mimba, tiba kubwa zaidi ni kujifungua. Hata kama mimba haijafikia umri wa kujifungua, ni muhimu kufanya hivyo. Madaktari wanaweza kulazimika kuanzisha uchungu ili ajifungue. Ni muhimu ajifungue ili kuokoa maisha ya mama na kama Mwenyezi Mungu akisaidia na mtoto wake pia. Asante sana kwa kunisikiliza. Kama ungependa kujifunza zaidi kuhusu mada hii, tembea tovuti yetu ya www.wikielimu.com kujifunza zaidi. Unaweza pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Twitter na Instagram.